Naitwa Dr. Raymond Boniface kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Elimu. Ni msimamizi wa shughuli mbalimbali za utafiti na uvumbuzi katika Shule Kuu ya Elimu. Na katika wiki hili ya tarehe 20 mpaka tarehe 22 ni wiki ambayo tunaitumia kuonyesha kazi mbalimbali za utafiti na uvumbuzi ambazo zinafanywa na watafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Elimu. Kuna tafiti mbalimbali na uvumbuzi mbalimbali ambazo zimefanywa na ustafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Elimu. Ziko tafiti na vumbuzi mbalimbali za upande mmoja wa walimu na upande mwingine wanafunzi. Sasa wiki hii ni wiki ambazo tunawakaribisha jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na watu wengine na jumuiya ya watu wengine kutoka nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufika katika Shule Kuu ya Elimu kuweza kujionea kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na watafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka Shule Kuu ya Elimu. Tafiti hizo ni tafiti za walimu na tafiti za walimu za wanafunzi. Zote zinalenga katika kutatua matatizo mbalimbali ya kielimu katika nchi hii, na ni tafiti ambazo zimefanywa kwa umakini na vumbuzi ambazo zimefanywa kwa umakini katika kuhakikisha kwamba zina tatua changamoto mbalimbali za kielimu katika nchi hii. Kwa hiyo katika hizi siku tatu kuanzia tarehe 22, tarehe 20 mpaka 22 tutakuwa tukizionyesha tafiti hizo mbalimbali. Tunawakaribisha watu wote kufika katika Shule Kuu ya Elimu kujionea tafiti hizo za walimu na za wanafunzi ili ziweze kutumika katika kutatua changamoto mbalimbali za kielimu katika nchi hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote kufika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Elimu kujionea. Kuna tafiti nyingi na nzuri na uvumbuzi mzuri kabisa ambao kwa kweli umezingatia umahiri wa kisayansi na kwa kiwango kikubwa unajibu maswali mbalimbali ya changamoto mbalimbali ambazo zinakumba nchi hii katika sekta ya elimu. Karibuni sana katika maonyesho haya ya kazi hizi za kitafiti ili muweze kujionea na kutumia tafiti hizi katika kuaddress changamoto mbalimbali tulizonazo katika sekta ya elimu. Karibuni sana. Asante sana.